Mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Perfect Bongo TV. Leo kwa mara nyingine tumekutana na dada yetu hapa, dada ambaye anafanya shughuli za kuhudumia watu katika baa maarufu kama barmaid, ambapo yuko hapa kwa ajili ya kutuelezea changamoto zote ambazo anapitia, ilikuwaje kuwaje mpaka akaingia katika hii kazi, faida na hasara zake, watu wanamchukulia vipi, jamii, ndugu, jamaa na marafiki, mahusiano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tuko naye hapa na tutazungumza naye vitu vingi sana. Dada, mambo mzima?
Poa, mi mzima.
Umependeza.
Asante.
Unaitwa nani?
Jennifer.
Nani?
Jennifer.
Jennifer.
Mm.
Okay. Jennifer, umesema wewe unafanya kazi ya kuhudumia watu baa kama barmaid. Mimi ningependa kufahamu kwamba ilikuwaje kuwaje ukaingia katika hii kazi.
Changamoto nyingi. Kwa hiyo nikisema kwamba nihadisie ni historia ndefu. Yaani ambayo iliyonifikia mpaka nimefika mahali hapa.
Yaani ni wewe tu uliamua bana, mimi sasa hivi nataka kufanya kazi ya baa ama ilikuwaje?
Sio kama niliamua, ila ilinibidi kulingana na changamoto. Kwa hiyo ni historia ndefu. Nikisema kwamba nianze kuhadisia mwanzo mpaka mwisho ni ndefu sana.
Sawa, mara ya kwanza unaanza kufanya hizi kazi ilikuwaje? Yaani nipe ile experience ya siku ya kwanza unaingia kufanya hii kazi.
Mara ya kwanza nilivyoanza kufanya hii kazi ilinipa changamoto sana. Cha kwanza mahali pale nilipopelekwa kwenda kufanya kazi, yaani nilipitia changamoto kwanza. Yaani cha kwanza nilivyoenda nilipelekwa, sikujua kanuni ya sehemu kama ile. Umeelewa eh? Yaani nilivyopelekwa mara ya kwanza nikapewa kanuni zote, kula kujitegemea, kulala ndo nalala hapo kazini, alafu unajitazama mfukoni huna hata 100. Hebu jiulize sasa. Alafu ile mara ya kwanza tu penyewe naanza kufanya hiyo kazi, yaani nilikumbana na changamoto nyingi.
Wakati hiyo mara ya kwanza unaenda kufanya hizi kazi, nyumbani walikuwa wanajua kwamba mtoto wetu ameenda kufanya kazi fulani?
Hapana, nilidanganya.
Ulidanganya? Uliwaambia unaenda kufanya kazi gani?
Yaani siku zote najua kwamba mimi nafanya kazi ya hotelini mpaka leo.
Mpaka leo. Hebu tupe hizo changamoto sasa za siku ya kwanza.
Siku ya kwanza nilivyoanza kufanya kazi kama hii ya ubamedi, ilinipa changamoto nyingi, yaani ilinifanya hadi mpaka nikasema kwa leo naacha kazi.
Siku hii tu ya kwanza ukataka kuachia ngazi.
Siku hiyo hiyo.
Ilikuwaje? Hebu tuhadisie kwa ufupi hata changamoto moja mbili.
Yaani nilivyofika ni kuna ile ambayo unapewa jezi za kuvaa, umeelewa eh? Nikaingia kazini vizuri kuhudumia wateja kama kawaida. Yaani changamoto ilikuwa inanipa vinywaji nilikuwa sijui. Yaani ambayo nilikuwa nimekalili labda hivi vibia vidogo vidogo, Serengeti Lite, Castle Lite, Konyagi labda na Kemvati ndio ambayo nilikuwa nimeikalili sana. Sasa changamoto nyingine nilikuja kuipata, ndio maana kwanza naanza kazi nilikuwa namhudumia mteja. Sasa jinsi nilikuwa namhudumia, sasa mimi yale mazingira nilikuwa bado sijayazoea.
Hujazoea.
Nimehudumia, mwisho wa siku si mteja akalewa bwana. Muda wa kulipa bili imekuwa shida. Aya, kasheshe ikaanza tuvute tuvutane, nikashangaa nimemwagiwa bia usoni.
Alikumwagia bia usoni
Bia usoni. Kweli kile kitu kiliniuma sana kwa sababu nilishindwa kusema kwamba nirudi nyumbani. Nyumbani kurudi nyumbani penyewe naogopa.
na unajua uko hotelini.
Na wanajua nipo hotelini. Nikapiga moyo konde, bosi akanifariji, maisha yakaendelea. Changamoto nyingine, yani kwenye kazi kama hii tunadharaulika sana. Yaani tunadharaulika sana sasa wanawake wenzetu. Bora hata mwanaume anakuwa na ile utu, roho ya huruma. Lakini ukikutana na mwanamke mwenzako, yani anakudharau sana.
Yaani mwanamke akiwa sasa amekuja baa kutumia sasa anakudharau wewe.
Yaani anakudharau sana, anakuchukulia ni kama, alafu kuna kitu kinachouma, mtu anakuita bamedi we, yani kazi yako ndio ya kufungua vizibo, alafu mwanamke mwenzako anakuambia hivyo sasa.
I say, changamoto labda za kuonekana kama kazi, watu wamekuwa wakizungumzia kwamba labda watu wamekuwa wakijirahisisha, labda wengine wanajiuza sijui nini nini. Hii pia imekaaje?
Hiyo ni historia, lakini kulingana na wewe jinsi unavyojiweka. Kulingana na wewe jinsi unavyojiweka. Unajua wanaume wanakupokea kama jinsi wewe ulivyo. Umeelewa? Ukiwa mrahisi ndio hivyo. Wanakutumia utakavyo.
Wengi wao wanakuwa ni warahisi. Hii inatokana na nini? Ni labda mshahara unakuwa mdogo, ama tu watu wa design hiyo ndio wanakuwa wanapenda kufanya kazi?
Kulingana na wengine changamoto, unajua kama kazi kama ile kule unajitegemea, kumbuka. Alafu kumbuka una majukumu, una familia na kutegemea, wengine wana watoto. Umeelewa? Kusema kwamba wategemee mshahara ni uongo. Hadi mpaka mwisho wa mwezi ni uongo. Yeye mwenyewe ana majukumu, ana mahitaji ya kufanya.
Na vipi katika mahusiano, labda kuwa na mchumba au mume akiwa anajua unafanya kazi hii,
Kwenye mahusiano nilikuwepo, lakini mtu nilimpata kuwa sahihi.
ni kwa sababu amegundua unafanya kazi hii au naye ulikuwa unamficha?
Alinikuta kwenye mazingira kama haya.
Alikuwa mteja
Alikuwa mteja tu. Ndio hivyo, kama wanaume wanakuja na staili zao na swaga zao. Kwa mtoto wa kike nikaingia kwenye line nikajaa.
ukajaa,
Kujaa, si unajua na sisi, unajua sisi hakuna mtu anayependa kufanya hii kazi. Ila ni changamoto za maisha ndio zinamfanya mtu afanye hii kazi. Sasa mimi mwanaume yule alivyokuja na staili yake, nikajua mwanaume si ndio huyu, mume si ndio huyu. Tukaendelea mahusiano, tumekaa tumekaa, japo aliniambia ni mume wa mtu. Sasa tulivyoendelea kwenye mahusiano, ikafikia kipindi akaniambia acha kazi. Nikaacha kazi. Nilivyoacha kazi, ikabidi nirudi getoni kwangu yani.
yaani uache kazi, unaishi naye kwake ama unaishi kwake?
Mimi naishi kwangu na yeye ana familia na mke na watoto.
Kumbe huyo ni mume wa mtu,
Yule ni mume wa mtu.
kwa akawa anakulipia kodi.
Kwa akawa analipa vizuri, ananihudumia vizuri, hela ya matumizi. Lakini si unajua wanaume wanakuja na experience zao yani. Yani anakuja na staili yake, ikifika muda ndo kama hivyo. Kwa hiyo sasa yule alinidanganya, alinilaghai cha kwanza, kaniachisha kazi. Alivyoniachisha kazi na mimi nikawa mama wa nyumbani. Kwa sababu kulingana na jinsi alivyokuja nilimwamini sana, nikajua kama hii kazi ambayo nilikuwa naifanya basi kama nimepata mtu wa kukaa naye kutulia naye basi ngoja nitulie. Lakini kumbe bwana yeye yule alikuwa muongo.
Sasa alikuwa mume, na wewe ulikuwa unajua kabisa huyu ni mume wa mtu.
Yani kuna wengine wana bahati. Umeelewa eh?
Yaani wewe ulikuwa unajua alipokuwa akufuata, unajua kabisa huyu ni mume wa mtu,
Nilijua ni mume wa mtu kwa sababu kila mtu tuelezeana.
lakini ukawa una malengo naye mume wa mtu.
Yani niliweka malengo naye kulingana naye jinsi anavyo nijenga mimi.
Kwa ulikuwa uko tayari kuolewa mke wa pili ama ulikuwa tayari kuwa mchepuko?
Nilikuwa tayari kuolewa mke wa pili.
Na alikuahidi atakuwa mke wa pili,
Na aliniahidi kweli atanioa mke wa pili.
au ulikuwa unataka uvunje ile nyumba ukae wewe?
Hapana, sio kweli.
Sio kwamba ulikuwa unataka umtoe mke wa kwanza ukae wewe.
Hapana. Hiyo haiwezekani.
Okay.
Sio kweli kwa sababu sasa tulikuwa hatujuani. Mke wake mimi alikuwa hanitambui, hata mimi mke wake nilikuwa simjui. Umeelewa? Japo nilikuwa najua kwamba huyu ni mume wa mtu. Lakini ndio hivyo tuliendelea kuishi naye, tukakubaliana, nikamleta mamangu mzazi, tukaenda tukampokea wote, maisha yakaenda. Siku za siku mama akauliza, vipi? Mtupe nanili mwelekeo, yani mnaishije ishije nyie wawili? Yule akamweleza 1 2 3. Mimi niko tayari kumwoa mke wa pili. Umeelewa eh? Mke wa pili. Sasa na mimi kulingana nikipiga mahesabu kaniachisha kazi. Nikajua labda ni mtu ambaye ana malengo na mimi. Umeelewa eh? Kaniachisha kazi. Mimi nikasema bwana nipo tayari kuolewa mke wa pili.
Kwa jinsi ulivyokuwa umempenda jamaa.
Mwisho wa siku sasa jamaa akawa yuko moto sasa. Yaani yuko moto mshike mshike kwamba muoaji sasa. Siku zinaenda, anakuja pale nyumbani, anamsalimia mama yangu, wanazungumza na mama mazungumzo kuhusu mambo ya Uchumba nini, ndoa,
Ndoa nini, yaani mambo yametaradadi ya moto
Mambo yametaradadi. Mwisho wa siku akasema, nakumbuka kama ilikuwa Jumapili. Jumapili ilivyofika akasema kwamba wajomba zangu wanakuja kuleta barua Jumapili. Jumapili ilivyofika akampigia mamangu mzazi simu. Alivyompigia mama simu akamwambia niko njiani nakuja na nani? Na wajomba zangu wanakuja kuleta nini, barua ya uchumba. Haya, mama yangu, tusiandae nani vyakula, tupike vyakula, watu wakuja kukaa, kuja kuwapokea wageni.
kwa ajili ya kuwapokea wageni.
Wewe tumeandaa kupika, ilikuwa kama mida ya saa 8 mchana, watu wanajiandaa kupika, wageni wapo, wazee. Tumekaa tumekaa tumesubiri hiyo kwanza hiyo saa 8 kimya. Saa 9 kimya, saa 10 kimya, saa 12 hamna hata mtu mmoja aliyetokea,
Na vyakula shatta shatta.
na vyakula watu wameshapika. Aya, ilivyofika ile saa 12 mama akaniambia mpigie simu. Mbona akanipigia simu akasema kwamba wanakuja na sisi tumeandaa, watu wamepika, kuna wageni wapo wakuja kuwapokea watu wazima, wameacha kazi zao kule.
Ngoja kucheki mkwe.
Kuja kucheki mkwe. Wewe piga simu inapatikana.
Na simu hazipatikani.
Simu haipatikani, piga simu wewe. Unajua leo kuuma, isikie tu kwa mtu. Yaani hata ndani sikutoka. Yaani hata ile ndani sikutoka kabisa. Yaani sikutoka, ni roho inauma. Nikasema yaani bora tungeendelea kuwa wapenzi vile vile kuliko kufikia hatua vile kubwa afu ukaongea na wazazi wangu ukawalaghai, yaani ni kama utapeli, yaani alileta utapeli vile.
Kuliko kufikia hatua hiyo kubwa.
Yaani ndo hivyo, yaani mimi changamoto ambayo nilipitia ndo hiyo.
Kwa hiyo ni katika mahusiano sasa.
Hiyo katika mahusiano.
Katika kazi, turudi sasa katika kazi. Wanaweza wanatokeaga labda wateja zile kukutaka kimapenzi na nini na nini, na zinatokea hizo ama zinazungumzwa tu.
Hizo zinatokea na katika hii kazi hiyo ni yaani ni lazima. Ni lazima, yani changamoto kubwa ni kwenye hii kazi. Kwa sababu hii kazi watu wengi wanatuchukulia kama sisi malaya sana yani.
Kwa sasa unazungumza vipi kwa jamii ama watu ambao wanaichukulia vibaya hii kazi ambayo watu wengi wamekuwa wakiitafsiri vibaya sana?
Mimi ninachokizungumza, kila mtu ana fikira zake na mawazo yake na akili yake, umeelewa? Lakini kwa watu ambao wa karibu wanaojua hii kazi na jinsi maneno wanayoyazungumza ni tofauti kabisa, kwa sababu hii ni kazi kama kazi nyingine.
Na wewe unaiheshimu kazi yako. Umefanya vitu gani vikubwa kupitia kazi yako? Labda kujenga, kusomesha, kulea familia. Umefanya vitu gani na vitu gani kupitia hii kazi yako?
Nimefanya vitu vingi lakini kujenga bado. Yaani kwenye mambo ya kujenga bado, labda kusaidia familia, kupanga na mahitaji mengine.
Unaweza ukajikimu mwenyewe
Naweza nikajikimu mimi mwenyewe bila mwanaume.
bila mwanaume. Na mpaka leo umesema bado familia haijui kama unafanya hii kazi.
Na mpaka leo hawajui familia kwamba mimi nafanya hii kazi.
Na una mpango wa kuwaambia.
Na sina mpango wa kuwaambia.
Na huu ni mwaka wa ngapi?
Ni mwaka mmoja sasa hivi.
Vipi siku wakijua sasa na wewe unawaficha?
Sitamani kwa sababu sipendi kulingana na jamii inayozunguka, yani kwa upande wetu sisi kule wazazi wangu walipo. Alafu wakisikia hii kazi ambayo naifanya, yani ni kama vile tunadharaulika sana.
Lakini kama mahitaji yote muhimu nyumbani unasaidia familia nini? Unafikiri watakukataza?
Yani kama kwa upande wa babangu kabisa.
Hapana, ni mkali sana.
Ni mkali sana.
Yaani mimi wazazi wangu wana mambo yale ya kizamani sana.
Kupitia changamoto hizo sasa umekata tamaa ya kuolewa?
Yaani kupitia changamoto hiyo sio tamaa tu ya kuolewa, yaani hata kwenye mahusiano, yaani nimekata tamaa kwa sababu wengi wanakuja na njia hiyo ya kutulaghai sisi kulingana na kazi ambayo tunaifanya.
Lakini
Yaani tunadharaulika.
okay. Watu hapa wanakutazama wengi, wapo wengine watakuwa wako serious, wameona jamani, jimbo hili liko wazi, wanataka waje wakuoe. Wengine wako serious, wanatafuta mke. Je, utatulia?
Unajua watu wengi, wanaume wengi sio kwamba wanaoa wanawake 100% wanatoka makanisani. Hapana, kuna wengine wanatoa sehemu ya ukahaba kule wanakojiuza na anaoa mwanamke anatulia. Umeelewa? Yaani popote pale mahusiano mkianzisha, kama mkielewana, kukubaliana, ndio hivyo mahusiano yanasonga mbele.
Muhimu tu mpendane.
Ilimradi tu mpendane, mheshimiane, msikilizane. Ndio hivyo tu.
Sawa, nafikiri watu wamekuelewa na nashukuru pia kwa muda wako.
Asante.